Na mtazamaji wa Kenya kote nchini wanalalamika kwa sababu ya gharama ya juu ya maisha chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Na kwa kweli huenda historia hivi karibuni ikaweza kuandikwa. Hii ni kutokana na baadhi ya bidhaa ambazo zimeweza kuwa na bei ya juu tofauti na hapo awali na pia tofauti na uongozi wa hapo awali. Hii ni kutokana na bei ya hivi sasa ya sukari ambayo imeweza kupanda hadi 470 kinyume na hapo awali, ambayo idadi kubwa ya Wakenya wameweza kutokea kuwa na lawama kubwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kutokana na gharama ya juu ya maisha iliyoko hivi sasa katika taifa hili la Kenya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto, kwa kweli baadhi ya Wakenya wameweza kumwelekeza kidole cha lawama Mheshimiwa Rais William Ruto, huku Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kujitetea kutokana na uongozi wa hapo awali. Sote tunafahamu kwamba katika uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kwa kweli mwaka 2018 kuliweza kutokea handshake, jambo ambalo halikuweza kumfurahisha Mheshimiwa Rais William Ruto, na wakati huo akiwa ni naibu wa rais chini ya uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na ikumbuke kwamba katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022, kabla ya uchaguzi huo, kwa kweli Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta waliweza kuomba wananchi wa Kenya waweze kumchagua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuwa ndiye mtu pekee ambaye angeweza kuleta mabadiliko katika taifa hili la Kenya. Ila kulingana na Mheshimiwa Rais William Ruto, yeye ndiye aliyeweza kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi huo wa Agosti mwaka 2022. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na baadhi ya viongozi wakuu katika taifa hili la Kenya wakiendelea kuamini kuwa yeye ndiye aliyeweza kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi huo. Je, ingekuwa jamhuri hii ya Kenya inaongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kungeweza kuwa na tofauti yoyote na kinachoendelea hivi sasa chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.